Ndio maana kuna masomi mengi sielewi elimu yao ni kitu gani. Umewahi kusoma vitabu vya historia? Umewahi kusoma vitabu vya historia? Vitabu vingi vya hovyo vinatukuza wazungu tu. Eti mzungu wa kwanza kupanda mlima Meru alikuwa Soso. Wakati wa Kenya wanashinda mule, wanakata kuni, wanawinda wanyama. Kwa nini wao wasiandikwe walikuwa wa kwanza? Awe wa kwanza mtu ambaye aliwakuta wenyeji wako hapo. Unamuuliza huyo mzungu alipelekwa na nani? Na Kamau. Sasa kwa nini mseme Mwafrika wa kwanza kupeleka mzungu alikuwa Kamau? Kwa nini aandikwe mpelekwaji sio mpelekaji? Naongea na wasomi tu, kama ukwenda shule tusubiri kidogo. Eti mzungu wa kwanza kugundua ziwa Victoria. Anagunduaje maziwa ya watu? Yaani watu wanavua samaki humo, wananywesha ng'ombe, wanaogelea. Wewe unatoka from nowhere unasema nimegundua ziwa, nimegundua. Umegundua hujawaona watu wanaogelea hapo wenye naro. Mzungu fulani ndo aligundua mlima Kilimanjaro. Pumbafu kabisa wewe. Yaani anagunduaje milima ya watu? Yaani hiyo milima na wenyewe wanakata mipini ya majembe humo, wanawinda swara, wanafaa humo. Alafu unatoka from nowhere unasema nimegundua mlima wa watu. Yaani mimi niende kwenye nyumba ya mchungaji hapa, ya bishop, nimwambie baba nimegundua fridge. Alafu nianze kufungua na freezer niseme nimegundua juice. Nimegundua humo kuna milk, kuna maziwa lala. Sasa hebu niambie Solomon, hivi hiyo freezer ilijileta yenyewe hapo? Hayo maziwa sikaweka baba. Alafu na ye baba aanze kufundisha wajukuu zake na watoto kwamba aliyegundua freezer ni Mgogo, aliyegundua nini ni Mgogo. Yaani kuna vitu vya kishamba kabisa. Unajua saa hizi huwezi kunielewa kwa sababu akili yako imerogwa. Huwezi kunielewa. Watoto wako na wajukuu na nyanya watakuja kuyaelewa haya. Hawatakubali kufundishana ujinga.